Wakulima wa viazi katika kijiji cha Utengule kata ya Kifanya mkoani Njombe wamelazimika kugeukia katika ufugaji wa samaki na kilimo cha parachichi kutokana na changamoto kubwa ya soko la viazi ambalo wanasema wamekuwa wakiwekeza fedha nyingi na kuambulia hasara kubwa. Wakizungumza katika kijiji cha Utengule akiwemo Kwilini Mlyuka mjasiriamali amesema kutokana na changamoto hizo za kilimo ambazo zimewarudisha nyuma kiuchumi, wameamua kugeukia katika ufugaji wa samaki na kilimo cha parachichi ambako kuna tija licha ya kukabiliwa na gharama za vifaranga vya samaki ambako walau kuna uafadhali kuliko kilimo cha viazi mviringo.
Mwanzo nilikuwa najishughulisha na kilimo cha viazi, lakini baada ya kuona kilimo cha viazi bei zinakuwa juu, mwaka huu nimeamua kubadilisha mfumo, nimechimba mabwawa yangu haya yapo manne. Katika mabwawa manne yaliyowekwa samaki mawili. Bwawa la kwanza hili niliopo jirani hapa lina samaki 4,000. Linalofuata pale lina samaki 4,000, jumla 8,000. Sato wapo 4,000, ambao kifaranga kimoja cha sato kinauzwa shilingi 300, lakini mimi nipewa punguzo kidogo, ninunua kwa shilingi 250. Wale kambale wapo 4,000. Baada ya kuona jamaa anachakalika, akaamua kwamba aniwekee mradi huu wa samaki hapa wa hawa kambale kama maonyesho. Mimi lengo langu lilikuwa sato. Sato ambao niliwalipia wa thamani shilingi milioni 2, sato elfu naonyesha uko vizuri. Pamoja kwamba mimi mavuno yake sijayapata, lakini nilivyotembea na kuangalia walioanza, unaona kama wanapata mafanikio sana. Chukulie kwa mfano kama kisima kina samaki 4,000, hata nikaja nikauza kila samaki shilingi 2,000, na imani hapo napata milioni 8. Kwa kisio la chini kwamba naweza nikapata milioni 8. Kama nimeshindwa sana sana hata milioni 7. Sasa ukilinganisha na kilimo cha viazi ni kuna utofauti kiasi fulani.
Mahitaji ya samaki tunaona ni makubwa. Sambamba na hilo, hata soko la samaki ni kubwa, kwa sababu ukiangalia samaki mmoja anaweza kauzwa hata shilingi 2,000, 1,000, ambayo hata mtu wa hali ya chini anaweza akanunua. Ni tofauti ukilinganisha na ufugaji pengine wa kuku. Unakuta kuku anauzwa shilingi 10,000, 8,000, ambayo mtu wa kipato cha chini hawezi akanunua kuku wa shilingi 8,000, lakini samaki wa shilingi 2,000, 1,000, 3,000 anaweza kanunua. Kwa hiyo soko unakuwa ni kubwa, kuanzia na watu wanaokuzunguka hata wabali.